Mtazamaji wa Shiloh TV, hapa ni zahanati ya kijiji cha Sangu ambapo leo wanachama na wapenzi wa Yanga wamekuja kufanya usafi katika eneo hili. Kama unavyoona wamefanya usafi hapa vizuri, hali iko vizuri kabisa. Na hapa nipo na moja ya wafanyakazi katika kituo hiki ambapo nitaomba ajitambulishe alafu nimuulize maswali mawili matatu. Ndugu, karibu baba.
Asante. Mmoja wetu Revocatus Alex ni mtumishi wa zahanati ya Sangu.
Naam.
Ni karibu zahanati ya Sangu. Kwa siku ya leo tumefurahi sana kuwapokea wageni.
Ndio.
Wageni ambao walikuwa hawana hata taarifa kwamba wamekuja kwa ajili ya kufanya usafi.
Naam.
Lakini pia ni jambo jema sana kwa sababu kuna baadhi ya viklabu vya mpira, tuseme kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam.
Naam.
Lakini tangu tumeanza kufungua kituo hiki hatujawahi kuona huduma kama hii ambayo itokea kwa siku ya leo. Kwanza kabisa mimi nashukuru sana na niwapongeze sana viongozi wa tawi, akiwa mwenyekiti, katibu na mweka hazina, tunawashukuru sana. Na pia niwaendelee kuwaomba tena waendelee kuwa na moyo huu kwa sababu majitoleo yao ndio mafanikio yao. Ndio maana ukiona wana washabiki wa Simba na Yanga, unaona kwamba siku zote Yanga iko juu kwa sababu ya majitoleo yao pia.
Inawezekana wewe ni mwananchi.
Mimi sio mwananchi. Mimi pia ni sio mwananchi, pia ni mshabiki wa timu.
Nini unaweza kuwashauri watu wengine au vikundi vingine au hata timu zingine, unaweza kuwashauri nini kutokana na jambo ambalo limefanyika hapa leo?
Ushauri wa kwanza ambao nataka niupendekeze kwa baadhi ya vilabu, kwanza kabisa watakiwa inapofikia siku za, kwa mfano klabu ya, kwa mfano leo ni si Yanga wanaanzisha siku ya Yanga Day.
Naam.
Kwa hiyo watakiwa baadhi ya pia vilabu vingine viige mfano. Na mfano ambao ni wa kuigwa, waangalie taasisi ambazo zinakuwa zinahudumia wananchi. Hasa hasa kama zahanati ya Sangu. Zahanati ya Sangu ni taasisi ambayo inahudumia wananchi wa vijiji vinne.
Ndio.
Kwa baadhi ya wananchi ambao wameshiriki hapa leo pia wameonyesha kwamba ni chachu kwa baadhi ya vilabu vingine kushiriki mazoezi kama haya katika kuidhinisha na kudumisha utamaduni. Najua mpira ni utamaduni pia, na pia mpira ni burudani.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo tunaomba pia baadhi ya washabiki wa klabu nyingine pia wajitoe na waishie tu hapa hapa, iwe chachu pia kwa sehemu nyingine pia, kwa sababu kumbuka mazingira ambayo waliko kwa siku ya leo ni mazingira ya afya, na najua pia mpira ni afya. Kwa hiyo tunawapongeza sana, tunawapongeza sana
Basi nashukuru sana, nashukuru sana ndugu Alex kama ulivyosema. Najua mambo yameenda vizuri, nashukuru sana.
na nashukuru pia.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Mtazamaji, huyo alikuwa ni ndugu Alex ambaye ni moja ya wafanyakazi katika zahanati hii. Ameongea machache juu ya yaliyofanyika hapa na zaidi ameendelea kuwahimiza na wengine au timu zingine pia kufanya kama walivyofanya mashabiki wa Yanga katika eneo hili.